Mheshimiwa Rais amemteua Mheshimiwa Dr. Doto Mashaka Biteko kuwa naibu waziri mkuu na waziri wa nishati. Katika nafasi ya naibu waziri mkuu, Mheshimiwa Biteko atakuwa anashughulikia uratibu wa shughuli za serikali, uteuzi wa mawaziri na naibu mawaziri. Mheshimiwa Jerry William Silaa, mbunge wa jimbo la Ukonga, ameteuliwa kuwa waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi. Mheshimiwa Anton Peter Mavunde, naibu waziri wa kilimo, ameteuliwa kuwa waziri wa madini. Mheshimiwa Profesa Makame Mnyaa Mbarawa, aliyekuwa waziri wa ujenzi na uchukuzi, ameteuliwa kuwa waziri wa uchukuzi. Mheshimiwa Innocent Lugha Bashungwa, waziri wa ulinzi na jeshi la kujenga taifa, ameteuliwa kuwa waziri wa ujenzi. Mheshimiwa Godfrey Msongwe Kasekenya, aliyekuwa naibu waziri wa ujenzi na uchukuzi, ameteuliwa kuwa naibu waziri wa ujenzi. Mheshimiwa Alexander Pastori Mnyeti, mbunge wa jimbo la Misungwi, ameteuliwa kuwa naibu waziri wa kilimo. Mheshimiwa David Mwakiposa Kihenzile, mbunge wa jimbo la Mufindi Kusini, ameteuliwa kuwa naibu waziri wa uchukuzi. Mheshimiwa Judith Salvio Kapinga, mbunge wa viti maalum mkoa wa Ruvuma, ameteuliwa kuwa naibu waziri wa nishati. Na Mheshimiwa Dansan Luka Kitandula, mbunge wa jimbo la Mkinga, ameteuliwa kuwa naibu waziri wa maliasili na utalii. Uhamisho wa mawaziri na naibu mawaziri. Mheshimiwa January Yusuf Makamba amehamishwa kutoka Wizara ya Nishati kwenda kuwa waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki. Mheshimiwa Stergomena Lawrence Tax amehamishwa kutoka Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki kwenda kuwa waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa. Mheshimiwa Mohamed Omari Mchengerwa amehamishwa kutoka Wizara ya Maliasili na Utalii kwenda kuwa waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais TAMISEMI. Mheshimiwa Angela Jasmine Kairuki amehamishwa kutoka Ofisi ya Rais TAMISEMI kwenda kuwa waziri wa Maliasili na Utalii. Mheshimiwa Dr. Damas Ndumbaro amehamishwa kutoka Wizara ya Katiba na Sheria kwenda kuwa waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo. Mheshimiwa Balozi Pindi Chana amehamishwa kutoka Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo kwenda kuwa waziri wa Katiba na Sheria. Mheshimiwa Steven Lujahukwa Byabato amehamishwa kutoka Wizara ya Nishati kwenda kuwa naibu waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki atakayeshughulikia masuala ya Afrika Mashariki. Hapa nisisitize kwamba Mheshimiwa Rais ameamua kuimarisha Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki kwa kuongeza naibu waziri na katibu mkuu. Kwa hiyo katika hiyo wizara kutakuwa na makatibu wakuu wawili, mmoja atakayeshughulikia pekee masuala ya Afrika Mashariki. Uteuzi wa makatibu wakuu na naibu makatibu wakuu. Profesa Godius Walter Kiharara aliyekuwa katibu tawala mkoa wa Geita ameteuliwa kuwa katibu mkuu Wizara ya Uchukuzi. Mhandisi Cyprian John Luhemeja aliyekuwa naibu katibu mkuu Wizara ya Maji ameteuliwa kuwa katibu mkuu Ofisi ya Waziri Mkuu atakayeshughulikia kazi, vijana, ajira na wenye ulemavu. Balozi Profesa Kenneth Gaston ameteuliwa kuwa katibu mkuu Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki atakayeshughulikia masuala ya Afrika Mashariki. Dr. Ali Possi aliyekuwa naibu katibu mkuu Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi, aliyekuwa anashughulikia masuala ya uchukuzi, ameteuliwa kuwa naibu katibu mkuu Wizara ya Uchukuzi. Bwana Ludovic Nduhiye aliyekuwa naibu katibu mkuu Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi, aliyekuwa anashughulikia masuala ya ujenzi, ameteuliwa kuwa naibu katibu mkuu Wizara ya Ujenzi. Na Mhandisi Mwajuma Juma Waziri ameteuliwa kuwa naibu katibu mkuu Wizara ya Maji. Uhamisho. Profesa Jamal Adam Katundu amehamishwa kutoka Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu kwenda kuwa katibu mkuu Wizara ya Maji.
Dr. Seif Abdallah Shekalaghe amehamishwa kutoka Wizara ya Afya kwenda kuwa Katibu Mkuu Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum. Na Dr. John Anton Jingu amehamishwa kutoka Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum kwenda kuwa Katibu Mkuu Wizara ya Afya. Uteuzi huu unaanza leo tarehe 30 Agosti 2023 na viongozi wote walioteuliwa wataapishwa tarehe 1 Septemba Ikulu ndogo Zanzibar saa 5 kamili asubuhi. Asante.